Mimi naitwa John Geoffrey Suzuki hapa na tutapiga stori na moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa upande wa wasanii wa kike right now, na kidogo muda mfupi, kuna muda umepita hapo hatujamsikia, lakini pia yote hayo tutapiga stori na kutueleza kwa yule ambaye anakutizama anahitaji kufahamu.
Oh, naitwa Neylah, ni msanii kutoka Rock City Mwanza. Napatikana City of Sound.
Okay.
Yeah.
Roxy, ukizungumza moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri Mwanza, huwezi ukamwacha Neylah. Kwa kipindi fulani kama hatujakusikia hivi, kitu gani ambacho kilitokea hapo katikati?
Nilikuwa busy kidogo, kuna mambo nilikuwa najaribu kuweka vizuri hapo kidogo nyuma. Kwa hiyo ikanilazimu kidogo nisitishe kidogo. Yeah, na sababu kwa tunajiandaa, tulikuwa tuna mpango wa kutoa EP, lakini mambo yakawa yameingiliana kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tumesitisha, tukaona tukaamua tujipatie muda kidogo. Yeah, and then baada ya hapo tutaendelea sasa. Ndio maana nikawa nimekaa kimya, then tulikuwa tunajipanga kwa sababu sasa hivi ukiangalia game imechangamka yani.
Okay.
Hakuna aliyepoa. Ukiangalia huku pamoto, huku pamoto, kwa hiyo inabidi ukae chini utulie kwanza. Yeah.
Vipi hapa sasa hivi umeona ndo kama kuna upenyo manake au ndo tayari mambo yashaseto?
Ah, sasa naona ndo muda sahihi zaidi. Ingawa tumechelewa kidogo, lakini sio mbaya kwa sababu tumejipanga, tuna vitu vizuri na mimi naamini kwamba mashabiki zangu wataenda kukipenda ambacho nitakipresent kwao.
Shabiki anahitaji kujua umerejea, kuna kitu gani ambacho nacho, kazi gani ambayo umekuja nayo na mapokezi yakoje so far?
Okay, kazi niliyokuja nayo naenda kwa jina la Poa Poa. Poa Poa nimefanya na Braibani. Ni kazi ambayo kiukweli ni nzuri na mimi naamini kila mmoja akipata muda wa kuisikiliza ataipenda pia. Na mapokeo ni mazuri kiukweli. Kila mtu akisikia kwamba okay, kazi nzuri, kazi nzuri. Kwa hiyo ni kitu ambayo inanitia moyo kwamba okay, although nimekaa kimya, lakini kitu ambacho nimekuja nacho kina matokeo mazuri. Yeah, na kazi imepokelewa vizuri. Kwa hiyo mimi kama mimi nimefurahia. Yeah, nimefurahia sana.
Najua huwezi ukatuacha hivi hivi wakati ambapo tunaizungumzia ni kazi nzuri, kuna mtu ambaye anakutizama kwa sasa anahitaji walau kupata hata test ya kile ambacho tunakizungumzia.
Oh yeah, ni kweli sio mbaya.
Okay. Tunaweza tukapata test.
Ni kweli.
Yeah. Welcome.
Jamani, kumbe mapenzi matamu nilikuwa sifahamu, nimempata mwalimu ananifundisha tuition, utando utamu utamu, jama kutesa kwa zamu, mwenzenu hanishi hamu, mahaba yamesheheni, sasa zimeni mapambio na machache nitangaze, chapati kipapatio, mi sina pressure, nampenda sana, akinitisha tisha namsemea kwa mama, mi sina pressure, nampenda sana, akinitisha tisha namsemea kwa mama, usimchukulie chukulie poa poa, usimchukulie chukulie poa poa, usimchukulie chukulie poa poa, usimchukulie chukulie poa poa.
Ola bwana Neylah anakuambia amempata mwalimu. Kwa hiyo na mkimtisha anawasemea kwa mama na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini idea hiyo?
Ah, kwa sababu cha kwanza unajua kuna watu wanakela sana.
Kivipi?
Wanakela kwa sababu kuna mtu anakuona una mahusiano yako jamani, alafu anaanza kumchukulia poa, anaanza kusema ah, huyu naye mwanamke gani sasa yule, hana hata shape. Jamani, mapenzi sio lazima mtu awe na shape. Huwezi jua yule jamaa kanipenda nini. Kwa hiyo usimchukulie poa poa. Huwezi jua yule jamaa mimi nimempenda nini au yule jamaa kampenda nini yule dada. Umeona ehe. Kwa hiyo usichukulie poa poa kitu ambacho wewe hukijui undani wake zaidi.
Okay.
Eh, hivyo.
Kuna story behind. Mpaka umeandika.
Of course ipo.
Tutupe kidogo, ilikuwaje?
Jamani, ni kitu ambacho mimi leo kunipata kidogo ya leo ni kunipata, ila inaumiza hata ukumbuke kitu inaumiza.
Talia.
Just imagine. Mimi nilikuwa kwenye mahusiano, you see? Na mwanaume ambaye obviously tulikuwa tunapendana, tulikuwa tuna malengo makubwa ya kufika mbali. Dada zake unajua alichomwambia? Pale hakuna mwanamke. Mwanamke gani mwembamba hivyo?
Hamna mke mwanamke mwembamba hivyo. Kwa hiyo wakaanza kuleta chokochoko, visababu, wakaanza ni mpaka kumtia wanawake. What happened? Ile kitu ilishia hapo. Yani kiukweli mimi unajua ilivyonichukua ile kitu, yani kiukweli nilikuwa na msaada zaidi. Kwa hiyo nashukuru nilivuka hiyo kitu, sitaki kuisema au inahitaji muda zaidi, ila jamani, mtuache mawifi, mtuache hata kama sina chef mimi mwembamba, kaka yako ndo kanielewa jamani, inabidi unikubali hivyo hivyo.
Ila kuelewa.
Ndo hivyo kabisa.
Sawa bwana, hiyo amezungumza nadhani ujumbe huko ndani yake na nini, usimchukulie poa poa na vitu vingine kama hivyo. Zote tunafahamu kwamba game ya Mwanza kuna watu wanasema kama imelala. Kuna kweli?
Ukweli upo kiasi chake, kwa sababu ukiangalia kikweli sasa hivi ile rotation ipo, yani kama miaka miwili hivi nyuma ya zamani tulikuwa na kabisa movement tulikuwa na Nira, ndugu yangu Nina, wengi wa wadada sasa. Wakaka walikuwa wengi, kulikuwa na kina Dr. Sori wengi mbao hivyo wengi, lakini sasa hizi ndio yani na shida iko wapi? Kwa hiyo yani nahisi nataka tu jambo pana zaidi, kwa sababu mimi ninachojua na ninachokiamini Mwanza hii tuna vipaji vingi wanakela brother. Kwa hiyo mimi nahitaji yani nafikiria ni jambo ambalo nataka tukae chini tuone tunalitatua vipi. Yeah, ili sanaa yetu ya Mwanza iende mbele.
Ni kweli Mwanza kuna wakati bila kwenda Dar es Salaam hatuwezi kutoboa kama tunafanya leo, akina wapi wanafanya vizuri, akina Fina na kadhalika.
Of course, lakini ukiniuliza mimi ndio, lakini naamini cha kwanza unatakiwa uanze kutengeneza kwanza nyumbani kwenu. Yeah. At least hata kama nikitoka hapa nimesema nimeenda Dar, wataangalia nyumbani kule nyumbani alikotoka ametengeneza nini. Ehe, kuna watu wangapi at least ambao hata ukisema Neylah wanamfahamu, ukisema maybe Nina watamjua. Ehe. Kwa hiyo ndio ni kweli, kwa sababu kule kuna uwanda mpana zaidi. Ingawa sisemi kwamba kwa hapa nyumbani kwetu Mwanza hatuna uwanda mpana, inawezekana. Labda ni vile bado hatujaamua ili sasa kulifanyia hivyo kazi sana, ehe.
Okay.
Kimchaka mchaka zaidi, lakini mimi naamini inawezekana. Yeah, ingawa sasa hivi ndio hivyo, yani hili lazima nifanye kitu hivyo. Yani hayo unajua hivyo hivyo, yani watu Neylah ni nani?
Okay.
Ndio hivyo mpaka niende kule mbele. Kwa hiyo ndio hivyo ndivyo tulivyoaminishwa, hata tuishi humo humo.
Sawa, kuna zungumzia kwa A-list artist au ambaye Neylah kazi msanii, kila mtu anatamani kufanya naye kazi.
Ndio.
Msanii gani?
Mimi natamani kufanya kazi na Zuchu.
Zuchu. Why Zuchu?
Kwa sababu Zuchu ni mdada ambaye alikuja vizuri, anafanya vizuri mpaka sasa hivi na ameweza kumaintain. And it's not like labda ambao wapo kwenye game hawafanyi vizuri, no. Wanafanya vizuri, tena vizuri sana tu. Kwa hiyo nikipewa nafasi nichague mtu mmoja kwanza naye, nitamchagua yeye. Na unajua mimi kwa nikipita kule, nakumbuka kuna wakati niliwahi kwenda kwenye event, ilikuwa ni siku ya wafanyakazi, tulienda CCM Kirumba. Tulitwa pale kwenda kuperform. Kulikuwa wanafunzi. Nakumbuka siku nilipita wanafunzi walianza kuniita Zuchu, Zuchu. Unajua, nikasema Zuchu, kwani mimi nafanana na Zuchu jamani? Kwa hivyo nikamwambia lakini anyway si mbaya kuambia unafanana na mtu. Kwa nawishi nimuone nione eke tunafanana wapi?
Okay.
Yeah, labda tunafanana sijui labda muonekano.
Kwa unaambia unafanana.
Ndio hivyo tunaambia tunafanana. Sasa mimi sijajua.
Kweli labda au kwa namna unavyojiweka na nini.
Sijajua, lakini maybe, yani mimi sijui kwa sababu yani wale watazamaji ndio watakuwa na majibu sahihi.
Wewe binafsi unampenda sana.
Yeah, mimi napenda anachokifanya. Yeah.
Sawa. Hongera. Appreciate.
Jay Melody.
Jay Melody. Kwa nini J? Kwa nini J?
Jay kwa sababu amefanya vizuri sana na anaendelea kufanya vizuri, alafu anatoa zile nyimbo ambazo unajua jamani zinatukonga moyo sisi wadada.
Okay.
Yani ukiniuliza mimi jamani, ambaye kwanza moja mimi napenda kupendwa.
Pendo.
Kubembeleza.
Yaani napenda kubembelezwa jamani. Sasa yani akifika hapo ananimaliza kabisa yani. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye natamani nifanye naye kazi hata leo tu yani.
Okay.
Ni mtu ambaye namuelewa sana. Anafanya kazi nzuri.
Okay.
Yeah.
Bwana, sisi tunashukuru sana, tumepiga story na Neylah. Yako mengi ambayo natamani tuzungumzie, lakini umesikia jinsi ambavyo amezungumzia kuanzia story ya wimbo ambao mtu ambaye anahitaji kusikiliza na kufuatilia zaidi pia ajue.
Akiingia kwa YouTube channel yangu ambayo ni I am Neylah. Akiandika tu Neylah, wimbo unaitwa Poa Poa, ataupata.
Okay.
Yeah, lakini pia hata katika platform zingine unapatikana, akiingia kwa Boomplay, akitafuta anaupata, akiandika tu Neylah Poa Poa utapata na hizo zingine zote. Kwa hiyo ni wewe unachagua unataka kula nini. Yeah, kwa wakati huo sasa.
Nasikia wasanii nyewe muumizi sana, yani muumizwi na mapenzi.
Brother, kwenye mapenzi yani hayupo hata angekuwa nani. Ya, mapenzi bwana anaumiza. Ni vitu unajikaza, yani sitaki nionyeshe kwamba sitaki kuwa mnyonge. Nikiwa ndani nitalia hivyo hivyo. Nikitoka nje nacheka yani. Ehe, lakini kiukweli hakuna komando kwenye mapenzi. Hayupo. Hata ningekuuliza yani haiwezekani bwana, hayupo, hayupo, hayupo. Yeah.
Okay. Tunamaliza, sisi tulikuwa tunasema kwamba mwezi wa mahaba sotote Valentine ndo tunaimaliza. So far Valentine hii kwako imekuwaje?
Imekuwa nzuri sana.
Imekuwa nzuri sana. Mazawadi kama yote.
Kama yote jamani. Na ukumbuke hapo nyuma kidogo nimetoka kuambia mimi napenda kupendwa.
Pendo na kubembeleza.
Kwa hiyo nadhani kwa mwezi wangu sahihi kabisa yani. Yeah, nimeenjoy vya kutosha, nimepokea mazawadi kama yote. Jamani, uliko kokote nakupenda.
Mseme tu.
Hapana jamani, watapita naye.
Watapita naye.
Watapita naye.
Zawadi gani wewe ambayo unapenda sana kuletewa yani? Yani wewe upendi huwezi kumwambia mtu unatamani akusurprise, lakini unasema da, ningeletewa kitu fulani ninge enjoy sana, labda kula au nini na nini na nini.
Cha kwanza mimi naona zawadi sio kitu cha kumpangia mtu. Kwa sababu unapoanza kumpangia mtu kitu, hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya.
Mimi nilete chochote baba, iwe pipi nitapokea, maana umenipa kwa upendo, yani kwangu it's okay.
It's okay.
Yeah, hivyo. Mimi sibagui yani.
Mahusiano akayavunja sababu mwanamke gani yule mwembamba, mtu ambaye hataki kujua kuna kitu gani cha tofauti.
Jamani, tunajua kupenda jamani. Tunajua kupenda sana jamani. Alafu kwanza sisi mimi nabebeka baba. Mimi nabebeka chap kidogo na tunaenda. Sasa unaenda ndugu yangu utabeba saa ngapi? Ni process, yani uanze kujipanga. Ndio hivyo. Sio unaona?
Kwa hiyo waseme vibaya bwana.
Mambo mengi. Sina mambo mengi.
Hana mambo mengi.
Ndio hivyo.
Kila nguo inakaa.
Sina mambo mengi. Hivyo, hivyo yani.
Yo.
Ama nayo kataa.
Bwana, asante sana, tumepiga story na Neylah kuhusiana na muziki, lifestyle nzima na vitu vingine kama Jembefmtz. Hatuna la ziada. Mfuatilia kazi zake kupitia YouTube channel yake.